Kama unavyoona hivyo, kisha anza kumimina kwenye mafuta ambayo umeandaa, ambayo mafuta ya leo sisi tutatumia lita 1. Kwa hiyo anza kumimina taratibu, huku ukiwa unachanganya kama unavyoona hapo. Utaona kabisa kuna changes zinatokea, mabadiliko, yani sabuni ile yale mafuta yanaanza kuwa mazito na kubadilika rangi. Na huo ndio mwanzo wa utengenezaji wa sabuni, na hapo ndipo sabuni inapoanza kutengenezeka. Sasa koroga au changanya vizuri, lengo utengeneze sabuni iliyokuwa bora zaidi, na hakikisha unachanganya vilivyo. Baada ya hapo, muda huo huo utakuwa unaandaa boksi lako kwa ajili ya kuwekea sabuni au ule mchanganyo ili uweze kuganda, au wengine wanaitwa soap mold, ambayo kazi yake kubwa ni kugandishia. Kwa kujifunzia unaweza ukachukua hata bakuli, kwa sababu ni kwa kujifunzia mwanzo. Unaweza ukachukua bakuli kwa ajili ya kugandishia au sahani, chochote ambacho kinaweza kugandisha, kwa sababu ni wakati wa kujifunza. Kisha mimina kama unavyoona hapo katika boksi lako hilo, kisha uiache ikae ndani ya masaa 6 mpaka masaa 12 na itakuwa tayari imekwisha ganda. Okay, baada ya hapo utaanza kuikata sasa sabuni yako. Baada ya kuwa bonge la sabuni kama hilo limetoka limeganda, utaanza kuikata sasa kwa ajili ya kutengeneza miche na kuanza kufanya biashara. Utengenezaji wa sabuni hii kwa kweli hakuna uzito, yani hamna ugumu wa aina yoyote. Hakikisha tu unafuata hatua moja baada ya nyingine. Niwakumbusheni tu, kukata huwa tunatumia uzi mwembamba kama unavyoona hapo kwa ajili ya kukata sabuni, kuleta vipande au miche iliyonyooka na bila kupoteza sabuni aina yoyote, na kutengeneza miche iliyokuwa mizuri zaidi. Ya, na wakumbusheni malighafi zinazotumika ni mafuta lita 1, caustic soda gramu 135, sodium silicate gramu 100, maji gramu 350 ml, perfume vijiko 3, glycerin vijiko 4. Okay, jitahidi sana kuandaa solution yako iweze kukaa vizuri. Caustic solution ndio jambo la msingi sana kwenye kuliandaa, yani unaiandaa leo caustic soda gramu 135, changanya na maji gramu 350, halafu iache ilale, yani unaikoroga afu unaacha ilale. Kesho yake ukiamka baada ya masaa 24 utachukua sodium silicate ichanganye kwenye ile solution iliyolala jana, halafu koroga kwa dakika zisizopungua 5. Yeah. Kama unavyoona hapo tunaweka lebo sasa, baada ya kuwa tumeshaikata sabuni yetu vizuri kwa kutumia uzi mwembamba. Utengenezaji wa lebo ni muhimu.